Nataka kuzungumzia juu ya uamsho kwa ufupi sana, alafu tumalize hii siku leo. Unajua maisha haya ya kawaida haya tunayoyaona haya yanazungumza kwa sehemu kubwa maisha ya kiroho ambayo hayaonekani kwa macho na ya nyama na damu. Kwa mfano, kama ambavyo tukichoka tunasinzia, tunalala, na hata miaka ikienda sana tunakufa. That's the reality. Sasa hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa kiroho kuna watu unaona wanatembea lakini kiroho wamesinzia. Unaona wanatembea lakini kiroho wamelala, they are sleeping. Na hata wako ambao wanatembea lakini kiroho they are dead. Sasa Hezekia ni mfalme anayekumbukwa kwa kuleta uamsho. When kukitokea kulala, kusinzia, ni lazima mtu huyo aamshwe. Madaktari wako hapo nawaona, ukizimia, when you are, is it unconscious, conscious, unconscious? Unconscious. Yaani ukizimia sio kwamba unakuwa umekufa. Kuna waziri mmoja mkuu wa Israel alikaa kwenye koma miaka. Wayahudi kwa sababu wanasema hivi uhai ni mali ya Mungu, hawaruhusu mtu yoyote afanye jambo litakaloondoa uhai wa mtu. Kwa hiyo walimwacha kwenye koma miaka. Lakini mtu ambaye yuko kwenye koma kuna vitu havifunction. Anaweza usikuta, anaweza kasikia kwa mbali kama koma ndio imeanzaanza. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa kwenye koma na nilisikia wakati fulani ilitokeaga ugonjwa wa denge, si dengue sijui. Sasa mimi nikachelewa chelewa, hali ikawa mbaya sana. Nikafly kwenda Dar es Salaam. Nikapelekwa Aga Khan, nikazimia. Pale mwanzoni nilikuwa siwezi kumove, siwezi kufanya nini, lakini nasikia. Manesi wakaja wakawa wanasema huyu mzee sijui kama atapona kwa sababu ameanza kubleed ndani. Mimi nawasikia lakini siwezi tu kuwajibu. Sasa kwenye maisha ya kiroho the same. Yaani kuna vitu ungetamani usivifanye, lakini kwa sababu you are dead spiritually au umezimia kiroho, unajikuta unashindwa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Hezekia ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 inasema, na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 31 mstari wa 20 na 31. Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake, na katika kila kazi aliyoianza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Sasa huyu Hezekia ni mfalme, lakini unaona mwandishi huyu hamtambulishi Hezekia kwa title yake ya ufalme, anamtambulisha kwa lile alilolifanya. He doesn't say King Hezekia, asemi mfalme Hezekia, anasema na hivi ndivyo alivyofanya Hezekia. Mungu, nisikilizeni, hajakuita wewe umfuate tu, amekuita wewe umfuate na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. God has called you not only to follow him, but God has called you to follow and serve him. Sasa hatutakuwa wote wachungaji, lakini tutamtumikia Mungu.
Hatutakuwa wote wahubiri, lakini bado tutamtumikia Mungu. Hatutakuwa wote wazee wa kanisa, lakini bado tutamtumikia Mungu. Wengine watamtumikia Mungu kwa fedha zao, wengine watamtumikia Mungu kwa vipaji na karama zao, wengine watakuwa kwenye praise, wengine watamtumikia Mungu kwa kutegemeza kazi ya Mungu, wengine watamtumikia Mungu kwa kuwatia moyo watu waliokata tamaa na watu waliovunjika moyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Nafikiri mnafahamu ya kwamba niliwahi kuwashuhudia hapa. Mimi niliokoka kwenye kanisa kadogo sana la Kipentekoste miaka mingi kabla wengi wenu hamjazaliwa hapa. Sasa lile kanisa walikuwa na utaratibu, ikifika Jumapili siku ya ibada, wanasema yule kiongozi anayesimamia sifa anasema, jamani, wakati wa sifa umefika, tutataka watu watatu watuongoze kwenye pambio. Anatoka yoyote. Na wakati mwingine alikuwa anatoka mtu ana sauti ya 8. Maana si anatoka tu. Unaona? Lakini siku hizi unaona tumeendelea, watu praise ni wale pale wanafanya mazoezi na nini. Hatutarajii mtu asimame hapa atuimbie sauti ya 12. Lakini wakati huo ilikuwa sasa mtu anatoka tu. Kwa hiyo na mimi nikiwa Mkristo bado mchanga mchanga, nikatamani siku moja ngoja nitoke. Kwa hiyo ilipofika nikafanya mazoezi ya wimbo wangu. Unaona? Ilipofika Jumapili, mtu wa kwanza akatoka, wa pili na mimi nikachomoka. Sasa watu wakapiga makofi ya kunitia moyo, mshirika mchanga. Walipopiga makofi wakanichanganya. Nikasahau wimbo. Na watu wakacheka kama mlivyocheka ninyi leo hapa. Nikarudi, yani unajua ulishawahi kusahau kitu unatamani kukikumbuka akiji. Yani haukuja wimbo. Alafu wimbo wenyewe, yani nikikumbuka leo nasema kweli shetani hana adabu. Wimbo wenye njia ile ni nyembamba iendayo zimani. Yani hauna complication. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, ile ni nyembamba. Unajua nyimbo za zamani hazikuwa na maneno mengi. Ukitaka kukoleza unabadilisha tu. Njia ile, njia ile, njia ile ni nyembamba. Huo kwani ni wimbo wa kusahau? Si ni shetani hana adabu tu. Nikasahau. Na watu wakacheka. Kumbuka kanisa dogo, nilikuwa kijana wakati huo sijaoa. Mabinti wakacheka, mabinti msiwacheke vijana. Nikarudi kule, ninaona kama dunia imegeuka chini nini? Juu. Ghafla nikaanza kujiona sina maana. Uso wangu nauweka wapi? Shetani akanambia umeaibika, umedhalilika. Nikawa natamani ibada ishe. Ibada ilipoisha nilichomoka fya. Nafika nyumbani, shetani ana mimi, ananiambia umeaibika. Kwa mara ya kwanza Jumatano sikwenda kanisani kwenye Bible study. Kwa mara ya kwanza Ijumaa kwenye maombi sikwenda. Jumamosi asubuhi nimesharudi nyuma zamani. Kumbe kurudi nyuma ni mawazo. Yaani akili inaniambia mimi lile kanisa siendi tena, hawana maafu. Nashangaa yule Kaganga yule wa zamani anarudi vu. Jeuri, hasira, nini, everything. Kila kitu kikaja pa. Yaani mpaka uso unabadilika. Yaani ukijiangalia kwenye kioo hivi unaona nimerudi nyuma mimi. Saa 2 usiku nasikia mlango unagongwa. Anafungua, namuona kijana mmoja namfahamu, alikuwa na yeye ni miongoni mwa waliocheka kanisani. Anakuja, mimi nikamwangalia, nikamwambia Emma, listen to me. Yaani umenicheka kanisani, umeamua kuja kunicheka wapi? Nikihesabu 1 2 3, uwe umepotea, la sivyo unaumia hapa. Kumbuka nilikuwa askari, kwa hiyo nimesharudi zamani. Jamaa akasema, brother, tatizo liko wapi? Ni kama mmenicheka. Akanambia, listen to me, huyo ni shetani. Nikamwambia hamna, ni sio shetani, ni ninyi.
Neno la Mungu lina nguvu sana. Mwambie jirani yako, neno la Mungu lina nguvu sana. Jamaa hapo mlangoni akaanza kuniambia neno la Mungu. Akanambia, sikiliza my friend, ninamjua mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Alivuliwa nguo mbele ya watu, akadhihakiwa, akapigwa mijeredi, akavishwa taji ya miba, akakataliwa, akaaibishwa, lakini leo hii amepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo watu wanaokoka, kwa jina hilo watu wanapona, kwa jina hilo viziwi wanasikia, kwa jina hilo viwete wanatembea, kwa jina hilo watu wanabarikiwa. Sikuelewa nilifungua mlango saa ngapi. Tukakaa naye, nikaanza kumuuliza kwa nini mimi nilishindwa kuimba. Akaniuliza, je, umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Nikamwambia sielewi hata Roho Mtakatifu ni nini. Mimi sikufundishwa Roho Mtakatifu na mchungaji na mshirika. Akaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, akanieleza habari za Roho Mtakatifu. Nikamwambia rafiki yangu, tulikuwa bado mabashi, nikasema kwanza tupike tule alafu niambie maneno haya. Tukapika tukala. Kuna kumbuka alikuwa ugali na samaki tu, mabachi na wanaga mambo mengi sana. Mchuzi wa nini? Songa ugali na samaki wa kukaanga hadi simeisha. Baada ya pale tukaanza kuomba saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 nikajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Wewe usipomuona mshirika mwenzako unasemaje? Are you concerned kwamba kumfuatilia au unasema nilijua afiki yule, nilijua? Emmanuel hakufanya hivyo my friend. Hakujua anakasaidia kajamaa ambako baadaye katakuja kuwa kachungaji, kajamaa ambako baadaye katakuwa katheolojia, kabaadaye jamaa ambako katakuwa kaaskofu, kajamaa ambaye katakuwa na kanisa. Hakuna anayenielewa. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Ndio maana tunapozungumzia uamsho ni kwa sababu ili tuweze, yani ukishakuwa mahali ambapo there is no revival, hakuna uhai, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Huyu jamaa mwaka jana nimekutana naye, nilienda kufanya mkutano mkubwa sana pale Singida. Jamaa bado ni mwenyekiti wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamwambia, kwa sababu nilitoa story kwenye TV, kwa hiyo wakamtafuta akaja, nikakutana naye Emmanuel Mwangu kwenye mkutano mkubwa sana. Nilipomaliza kuhubiri Jumapili nikamuita mbele, nikawaambia watu, jamani, niwaambieni ukweli, pamoja na kwamba Mungu amenisaidia sana, lakini Mungu alimtumia huyu jamaa hapa. Ukikutana na baba wako wa kiroho unafanyaje? Nikampa 500,000, kilo 5. Maana listen to me, unajua kuna watu tunawasaidiaga and then wanasema ni Mungu amenisaidia. Huyo Mungu alitumia miti, alitumia watu. Muulize huyo, alitumia miti? Nyinyi mnakujaga hapo, wengine wana mapepo, tunakemea pepo anatoka. Kesho unasikia pale hakuna upako, kwenda zako huko. Mungu anatumia watu my friend. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sasa uamsho ni kurejesha uhai wa kiroho. Unajua kunapotokea kupoa, kuzimia kiroho. Unaona? Kupoa kukitokea, huwezi kuzungumzia uamsho kama watu hawajalala. Na mimi nazungumzia personal revival, uamsho binafsi. Sizungumzii uamsho wa kanisa hili la ZICC au uamsho ule mkubwa wa TAG. Nazungumzia uamsho binafsi, personal revival. Ni pale mtu binafsi anapoona ya kwamba mbona ni kama nimepoa hivi. Ukienda hospitalini unamwambia daktari ninaumwa, si daktari anakuuliza umejuaje kama unafanya nini? Si ndio jamani? Yaani unaweza ukaamka tunaumwa, alafu daktari anakuuliza unaumwa nini? Sijui.
Umejuaje kama anaumwa? Sijui, ila anaumwa. Sasa huyu mtu yani atajua inawezekana unaumwa, lakini psychiatric. Atajua hii shida iko wapi? Dishi limesheki. Atakutoa taratibu, atakupeleka kwa wataalamu wa nini. Lakini tunakwenda tunasema, kwani unajisikia? Nasikia kichwa kinauma. Nasikia mwili umeifanya nini? Umenyong'onyea. Hamu ya kula haipo. Those are signs, hizo ni dalili ya kwamba there is problem. Lakini mpaka hapo hizo ni dalili tu, hatujui tatizo ni nini. Ndio maana wanasemaga katoe damu, kapime ili tujue una tatizo gani. Ukishapima wakigundua, wanatibu chanzo cha tatizo. Yaani huwezi kuanzisha uamsho kama hujakaa na ukasema hivi, there is something wrong. Kwa sababu kupoa kunapokuja, kuna mambo mawili mabaya yanatokea. Jambo la kwanza, vitu vya kimungu vinaondoka. Hiyo ni dalili ya kwanza. Maombi, ulikuwa mwombaji unashangaa huombi tena. Ulikuwa msomaji neno, ulikuwa usomi tena. Tayari kuna shida. Ilikuwa ikimalizika Jumapili, unatamani Jumapili nyingine itokee kesho yake. Lakini unakwenda mpaka unafika Jumamosi usiku ndio unastuka, kumbe kesho Jumapili. Mama, there's a problem. Vitu vya kimungu vinaondoka, hofu ya Mungu inaondoka. Yaani inafika mahali kusema kweli na kusema uongo hamna tofauti. Yaani inategemea mazingira tu, unaweza ukasema ukweli kutokana na mazingira, na mazingira mengine ukasema uongo na hamna wasiwasi. Mtu aliyezimia haoni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumuuliza jirani yako, maisha yako ya maombi yako namna gani? Muulize neno la Mungu unasomaga mara ngapi kwa siku, au mpaka Jumapili tufungue Mathayo? Nyinyi siku hizi mna neema kubwa sana, mnayo hawa magadget hayo, ma iPhone, ma Samsung, si manini. Humo unaweza ukaweka version nyingi za Bible, si ndio jamani? Amina. Amina watu wa Bwana. Muulize hofu ya Mungu bado ipo? Mwambie zamani ulikuwa ukisema kauongo kadogo tu unajisikia vibaya, lakini sasa unalipiga liuongo likubwa na unalipiga na lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza, dalili ya kwanza ni kwamba kuna vitu vya kimungu vingi, mimi najaribu kukomboa muda tu, vingi vinaondoka, unavijua. Ulipookoka unaelewa, wewe unaelewa maisha yako kabla hujaokoka, na baadaye ulipookoka unaelewa ile shauku ya neno la Mungu, shauku ya maombi. Ukiambiwa kuna semina unatamani uende, kwenye maombi unatamani uende. Jumatano unatamani uende kwenye Bible study, Ijumaa kwenye maombi upo, wakisema mkesha upo. Lakini pia jambo la pili, kuna vitu visivyo vya kimungu vinakuja. Wataalamu wa physics wanasema hivi, when you see a glass is empty, it's not literally empty. There is an air. Yani hakunaga glass inakuwaga tupu. Inakuwa na kitu ndani, ni hewa ndani. Ukiweka maji una displace kile kilicho ndani. Lazima hii hewa itoke ndipo maji ya occupy the space. Kwa hiyo ukiondosha mambo ya kimungu usifikiria kwamba unabakia salama. Mambo ya kidunia yanakuja. Uongo, masengenyo, chuki, tamaa, wivu, hasira, faraka, uchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unafikiri watu wengine hawatoi si kwa sababu hawana hela. Uchoyo, yani roho ya uchoyo imewaingia. Anaangalia nitoe 10,000. Anakatafuta ka 500.
Uchoyo tu, wala sio kitu kingine. Mzee, mahali penye revival, I'm telling you, issue ya utoaji sio issue. Yaani watu waga wajadili hiyo, yani tuanze mpaka kutishana, mtapigwa msipotoa. Majambo. Mimi sifanyi hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kuna vitu vinaondoka vya kimungu na vitu vya dunia vinakuja. Siku ile nilipo, yani ni kiburi tu, ni ujinga tu, ni shetani tu aliniingia kiburi cha kijinga tu cha kuona mimi nimedharauliwa, nimechekwa, who are you? Na kiburi kilipokuja ghafla nikaanza kuona ile hofu ya Mungu inafanya nini? Inaondoka. Shauku ya Mungu inaondoka. Jumatano Bible study sisikii tena kwenda kanisani. Ijumaa ni maombi, sikufunga, sisikii tena, nikaacha. Lakini ghafla, sikiliza, yule mtu wa kale akaja haraka sana, pap, hasira. Maana anakuja yule jamaa anamwambia, nitakuumiza. Juzi tu nilikuwa mtu mpole sana, lakini leo mtu wa kale amefanya nini? Amerudi. Ndio maana unashangaa watu wameokoka hapa wanatukana. Umo. Wameokoka kabisa, kia anafanya nini? Anatukana. Mtu ameokoka, hasira. Unaona watu wengine kwenye ndoa wanacheka hapa tu kanisani hapa, wakifika nyumbani wanakuwa kama simba. Mwambie jirani kwa amka, amka. Mwambie amka katika jina la Yesu, amka. Mwambie amka katika jina la Yesu, amka, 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 amka. Amka, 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 amka. Tabasamu lako liwe hapa na nyumbani na kazini na kila mahali. Jamani, amen. Mpigie Mungu wetu makofi. Let me finish. Hezekia alifanya nini? Alifanya mambo mawili. Jambo la kwanza ili uamsho utokee, ukishagundua kuna vitu haviko sawa sawa. Mbona zamani nilikuwa nikirudi nyumbani narudi na amani, sasa hivi narudi na hasira. There is something wrong. Mbona zamani nilikuwa na hofu ya Mungu, siwezi kusema hata kauongo kadogo. Sasa mbona mambo yamerudi? Mbona mizaha imerudi hiyo ile ile ya zamani? Jambo la kwanza Nehemia alichokifanya, Hezekia alirejesha vitu vya kimungu kwa kuondoa vitu ambavyo sio vya Mungu. Yaani huwezi kurejesha kitu cha kimungu wakati bado kuna vitu visivyo vya kimungu havikai pamoja. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Lazima kwanza uanze kuondosha nini? Ndio maana ukienda kusoma kwa wakati wako unaona Nehemia anafungua hekalu lilikuwa limefungwa, anawarejesha, lakini kabla hapo analitakasa hekalu, analiosha hekalu. Ndugu zangu, watu wa Kariakoo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimaanisha mambo ya Mungu, Mungu naye atamaanisha mambo yako. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Nasema mpigie Mungu wetu makofi. Ukimaanisha mambo ya Mungu, Mungu atamaanisha mambo yako. That's why I'm calling you today. Ninawaita leo vijana wa kike na wa kiume, rejesha vitu ambavyo shetani alikuwa ameviondoa. Rejesha maombi kwenye maisha yako, rejesha utakatifu, rejesha hofu ya Mungu, rejesha ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Rejesha. Kuna wimbo mmoja anauimbaga nani huyo? Nani? Rehema Simfukwe na mwenzake si Zavaro si nani? Huyo huyo. Anasema na safari hii nasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Lakini kabla hapo anasemaje? Wakati ule wa mawimbi nilikuwa nina Washinda maelfu, lakini sasa ni nini jamani? Makumi elfu. Rejesha uhai wa kiroho. Rejesha uhai wa kiroho. Nasema rejesha uhai wa kiroho. Nasema rejesha uhai wa kiroho. Nasema maombi yarejee katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu arejee, upako urejee, shauku irejee. Ukimaanisha mambo ya Mungu, Mungu naye anafanya nini jamani? Anamaanisha mambo yako. Sikiliza Zaburi, nisome mstari wa mwisho, Zaburi moja. Zaburi moja inasema hivi, huyu ni Daudi. Inasema heri mtu yule, neno heri maana yake amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule. Mtu gani? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hakubaliani na watu wanapotenda uovu, haendi nao. Wala mbili, hakusimama katika njia ya wakosaji, hakuwatetea wakosaji. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali namba 2 mstari wa pili, sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari asubuhi peke yake, mchana peke yake. Anaitafakari wakati gani jamani? Anaitafakari mchana na akiwa kazini anaitafakari, akiwa kwenye biashara anaitafakari, kila anapoenda ndio inayomuongoza, huitafakari usiku na mchana. Yaani ni mtu mwenye kumaanisha mambo ya Mungu huyo. Sasa naye huyo, naye yupi asiyekwenda katika shauri la wasio haki? Naye yupi yule akusimama katika njia ya wakosaji? Naye yule ambaye akusimama barazani pa wenye mizaha atakuwaje? Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ukimaanisha mambo ya Mungu, Mungu atamaanisha mambo yako. Nisikilize, unafikia mahali ukisimama na Mungu hakutakuwa na majira ya low season wala ya high season, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Utakuwa ni kama mto ambao umekaa kwenye vijito, unazaa wakati wa kiangazi na unazaa wakati wa masika. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakutakuwa na low season kwako wala high season. Biashara hii ikiwa low, mabiashara mengine yanakuwa high. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana akakufungulia milango. Usiwe na kabiashara kamoja, ukawe na mabiashara mengi. Jamani, amina watu wa Bwana. Nilikuwa Arusha. Sasa nahubiri kwenye kanisa kubwa. Nikasema hivi, si sawasawa kwa wewe ni mwalimu, umeajiriwa, unafundisha mpaka unastaafu, huna hata kanasari school kakwako. Nikasema si sawa. Matokeo yake sasa unaenda kuajiriwa na shule, kashule binafsi ka kijana. Wewe umestaafu na miaka 60, 68, kana kuajiri ka kijana ka miaka 30, alafu unachelewa kanaanza kukufokea, mzee mbona umechelewa kazini? Unasema wewe sema taratibu, babako, baba yangu gani nimekuajiri hapa? Nilipokuwa nasema hivyo, baba mmoja akalipuka kwa machozi, alilia sana. Sikujua maskini, kumbe aliwahi kuwa mwalimu mkuu mpaka wa shule ya sekondari mahali fulani, na sasa ameajiriwa kwenye kashule ka mtu. Akasema, pastor, ni kama unanisema mimi. Nikasema, mzee, sikujui mimi. Akasema, hapana, sikulaumu, ninawaonya wenzangu. Nikasema, haya baba, nakupa maiki waonye vizuri. Mwambie jirani yako, Mungu akupe macho ya kuona. Nasema kuna wakati wa kuajiriwa na kuna wakati wa kuajiri. Sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi. Serious. Serious. Kuna wakati wa kufanya kwa watu na kuna wakati wa kufanya kwenye biashara zako. Nasema kuna majira ya kuajiriwa na kuna majira ya kuajiri. Utaajiriwa, itafika mahali uajiriki tena.
Ndicho anachosema, heri mtu yule, amebarikiwa mtu yule amaanishaye kwenye mambo ya Mungu, hakusimama kwenye baraza la wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo itafakari usiku na mchana. Atakuwa kama mti uliopandwa uzaao matunda. Neno lile matunda manake ufanikiwao wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Hakutakuwa na masika na kiangazi kwenu. Hivi we, mimi nikuulizeni nyinyi. Hivi mimi nikuulizeni, Bakhresa anakuwaga na low season? Si low season mnakuwaga nayo nyinyi? Si ndio? Bakhresa ana low season. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja alikata amechukua hiyo hoteli ya Mtoni Marini. Kulikuwa kuna miti mingi pale sana. Sasa yule manager wa kwanza pale anaitwa Tonino, Mtaliano, anaongea Kiswahili kingi. Akawa anamwambia, anasema mzee, hii miti usikate yote, wazungu wanapendaga miti. Jamaa akamwambiaje? Mimi sifanyi kwa ajili ya wazungu, achana na mimi. Yule mtu ana jeuri ya hela. Sasa hiyo ni level ya juu sana. Katika level ya chini, maana yake unaweza kabisa kwamba ukawa unafanya kazi kule, ukawa na kakibanda katigo pesa mahali fulani. Jamani, amina watu wa Bwana. Kule kazini wakisema sasa hivi ni low season, pumzika kazi, wewe bado unaendelea na katigo nini jamani? Pesa. Sio sasa huku kumeshakuwa low na wewe mwenyewe umekuwa low na kila kitu kimekuwa nini? Kuna mtu ananielewa? Nyosha mkono namna hiyo. Mungu awape akili. Nasema Mungu awape akili. Mungu awape akili. Mungu awape akili. Nasema Mungu awape akili. Kwa dakika moja nataka upige magoti. Jichunguze. Kuna mambo gani ya kimungu yameondoka? Dakika moja tu. Mambo gani ya Mungu yamefanya nini? Yameondoka. Ukijisikia kupiga magoti sawa, ukijisikia kukaa ni sawa. Wakati praise team wanarudi kwenye nafasi yao. Dakika moja. Na uwe mwaminifu, usishughulike na yani mimi sitataka kujua unapitia nini. Dakika moja. Mwimbaji mmoja Bella Kombo anasema Mungu nipe dakika moja niseme. Mungu ametupa dakika moja. Mruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe. Kuna mambo gani? Hebu mkumbuke yule jamaa ambaye alikuwa hajaokoka. Mkumbuke. Mkumbuke yule jamaa alikuwa hajaokoka. Mkumbuke. Yaani yule wewe ambaye ulikuwa hujaokoka. Unamkumbuka yule wewe ambaye ulikuwa hujaokoka. Halafu mkumbuke yule wewe ulipookoka. Halafu sasa mtazame yule wewe sasa. Hauwezi uamsho kutokea kama usipomkumbuka yule wewe ambaye ulikuwa hujaokoka, ulikuwa kuwaje? Kumbuka yule wewe kabla hujaokoka. And then mkumbuke yule wewe siku chache baada ya kuokoka, ile shauku uliyokuwa nayo, kiu ya maombi uliyokuwa nayo, shauku ya kusoma neno la Mungu uliyokuwa nayo, hofu ya Mungu jinsi ilivyokuwa nyingi ndani yako. Ungetamani Jumapili itokee kila siku, yani Jumapili inaisha leo unatamani kesho. Yule wewe baada ya kuokoka. Lakini hebu mtazame yule wewe sasa. Usikute ni kweli kanisani unakuja lakini hofu ya Mungu haipo. Usikute kanisani unakuja lakini bado unazini. Na una wasiwasi. Tumebakiwa na second chache. Mungu akusamehe, Mungu akutakase, Mungu akuoshe kwa damu yake ya thamani. Mungu akutakase, Mungu akusamehe, Mungu akupe mwanzo mpya. Rejesha, rejesha uhai wa kiroho, rejesha maombi, rejesha hofu ya Mungu. Na nisikilizeni, Huwezi kurejesha vitu vya kimungu kama hujaondoa vitu vya kidunia ambavyo vimeingia ndani yako. Yaani hatua ya kwanza ni ya kugundua vitu gani vya kidunia vimeingia, na ili viweze kuondoka lazima ujue ni kwa nini vimeingia. Ni jambo gani ninafanya limeruhusu haya mambo kuja? Ni dhambi gani inanitesa, inaniruhusu, inafanya hofu ya Mungu iondoke? Ni dhambi gani imesababisha hata nikipiga magoti sioni tena ile nguvu ya Mungu? Ukidili na hiyo dhambi, utashangaa maombi yanarejea, shauku ya neno la Mungu inarejea, kila kitu kinarejea. Hata sasa kuna vitu vinarejea. Nasema kuna vitu vinarejea.